Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo tumeshuhudia timu ya Young African dhidi ya timu ya Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza ambao wanashikia mkia wa ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini pia na Young African ambao ndio vinara, na siku ya leo wameongeza pointi nyingine tatu katika msimamo wa ligi kuu, huku wakibakiza michezo miwili ya ushindi, yaani wakihitaji pointi 6 pekee watawazwe kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021 2022. Kwa sasa wana jumla ya pointi 63 katika michezo 25 ambayo wamecheza, huku wakiwa na jumla ya mabao 35, yani wana ujumla wa mabao mengi sana. Unaweza ukachukua timu nyingine ukajumlisha karibia idadi ya magoli yao, alafu ukapata idadi ya mabao ambayo Yanga Sports Club wamefunga kwa ujumla kabla ya GD. Ndio mambo jinsi yalivyo. Ni kwamba Yanga Sports Club kwa kweli niseme kwa asilimia 95 ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Sidhani katika michezo mitano iliyobakia watakosa michezo miwili ambao watapata ushindi, huku watani zao wa jadi upande wa Simba gap likiendelea kuongezeka. Zilikuwa ni point 10 na sasa ni point 13, japo na Simba Sports Club watakuwa na mchezo mwingine watakaocheza dhidi ya Geita Gold. Mara baada ya matokeo hayo ya Yanga kupata ushindi wa magoli 4 safi kabisa dhidi ya Mbeya Kwanza, magoli ambayo ukiangalia bao la kwanza limefungwa na Fiston Kalala Mayele, la pili Saido Ntibazonkiza, la tatu limefungwa na Dickson Ambundo, lakini pia bao la nne limefungwa na Heritier Ebenezer Makambo. Basi moja kwa moja Haji Sunday Manara ameyazungumzia matokeo hayo ambayo wameyapata Yanga dhidi ya timu ya Mbeya Kwanza. Anasema hivi: alhamdulillah, tupo katika ubora wetu. Yanga hii ni zaidi ya asali, ni tamu, ni bulbul, haishindi tu bali inaburudisha kuitazama. Hivi ni nani aliyechelewesha mimi kujiunga na klabu hii? Yanga kuna raha nyie, nimeongezeka kilo 20 toka nirudi klabu ya maisha yangu. Sisi na wao kwani lini? Anauliza Haji Sunday Manara kwamba kati ya sisi na wao ni lini? Ukiangalia Yanga na Simba zitaenda kukutana katika nusu fainali ya kombe la Azam Sport Federation Cup. I think kama sio tarehe 28 ni tarehe 29 mwezi huu. Yes, mwezi huu Yanga na Simba wanaenda kukutana katika uwanja wa CCM Kirumba, ni nusu fainali ya kombe la Azam Sport Federation Cup. Na ukiangalia mabingwa watetezi wa kombe hilo ni Simba, ambapo walitoa kombe hilo mbele ya Yanga kwa msimu uliopita, msimu 2020 2021, mchezo ambao ulichezeka tarehe 25 ya mwezi wa 7 mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Engineer Tadeo Lwanga. Lakini pia Simba na Yanga kukutana kwa mara ya mwisho katika kombe la shirikisho la Azam hatua ya nusu finali ilikuwa ni kwa msimu 2019 2020, na mchezo huo walikutana ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 2020, ambapo Simba walipata ushindi wa magoli 4-1, na sasa wanakutana tena katika kombe la Azam Sport Federation Cup hatua ya nusu finali. Ni nani anatinga finali? Haji Sunday Manara anakuambia kwani sisi na wao ni lini? Kati ya Simba na Yanga watakutana lini nusu fainali ya kombe la Azam Sport Federation Cup? Huku akisema kwamba nani alimchelewesha yeye kujiunga na Yanga, timu ya maisha yake, timu inayompa raha. Tangia amejiunga na Yanga anasema ameongezeka kilo 20. Sasa ni lipi la ziada? Ila anauliza kwani sisi na wao ni lini? Basi utaweza kumjibu kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.